So guys, mi niseme tu ya kwamba niko na uhakika 100% ya kwamba hata jeshi lenyewe la Iran kuna habari ambazo wakiziona kutoka kwenye baadhi ya mataifa hapa duniani, wenyewe wanaanza kucheka na kuanza kusema kwamba ni wapi ambapo tutampiga mtu huyu, kwa sababu labda kijitu ni kidogo, inaweza hata hujui utaanzia wapi kukipiga. So hino yote inakuja baada ya kwamba kuna habari ambazo ziliweza kuchipuka hapo jana mnamo tarehe 3 mwezi wa 4, ambapo tarehe 2 mwezi wa 4, samahani, ambapo ilikuwa ni jana, ambapo yule mtoto wa rais ndani ya nchi ya Uganda aliweza kutoa habari na kusema kwamba anawapa ama anapeana nchi ya Iran kwa siku 7 peke yake ili iweze kuomba msamaha nchi ya Uganda. So huyu jamaa ambaye anajiita General Muhoozi Kainerugaba, Uganda Chief of Defensive Force, the son of the President Museveni, issue a warning to Iran demanding an apology following tension surrounding his potential alignment with Israel. So he has given 7 days. General Muhoozi reportedly gave Iran a 7 days ultimatum to apologize, according to social media report from early April 2026, ambao ni jana hapo ambapo alisema hadharani ya kwamba amepeana siku 7 kwa nchi ya Iran iweze kuomba msamaha nchi ya Uganda, la sivyo baada ya siku 7 itaweza kujitoa mhanga, iweze kujitoa na kuungana na nchi ya Israeli ili mradi waweze kumpiga Muiran. There are some issues you read, or there are some messages or news you need to tell people, or you want to read the news to people, but you start laughing before you even read the news to the people. So when I got this information at first, I thought it was a joker. So I decided to go to the media. I decided to go to the platforms. Is Muhoozi Kainerugaba, the General Muhoozi. I decided to go to his Twitter account to see what's there. And I saw with my naked eyes the way he wrote. And this is normal to him. And because there's no any action that has been taken against him, it's like he's used to do these things. And it's not the first time, not the second time. It's like normal to him, and there's nothing has been done to him till the moment as we are talking now. And Ugandan people have to be very worried about him, because he is doing some decision that this decision are like being decided in the bedroom, of which they're going to make or they're going to cause problem to Ugandan people who are very fair and are very peaceful, and they don't want any conflict with Iran. But again, wherever we are going, tunaona wazi kabisa kwamba wananchi wa nchi ya Uganda wanaenda kupatishwa mashida kwa swala ambalo haliwahusu, limefanywa na mtu ambaye anatoa maamuzi ya kitandani peke yake ama ya chumbani peke yake usiku, na anajiamulia tu anaandika. And because this guy is a general in Uganda, ujue huyu ndio mkuu wa majeshi wa nchi ya Uganda ambaye anafahamika worldwide, nationwide, na hivyo basi masuala yake ambayo anayaandika yatachukuliwa very seriously. Contents ambayo imewekwa hapa: the tension across the Muhoozi suggestion Uganda could align with Israel ongoing conflict involving Iran, threatening that any attempt to destroy Israel might draw Uganda into conflict. So yeye amesema kwamba Iran waache mashambulizi pia kwa sasa, na endapo Iran hawataacha mashambulizi yoyote kwa hizi siku 7 na kuomba msamaha nchi ya Uganda, basi hao kama Uganda wataingilia hivyo vita na wataungana na Israel kumpiga Mwira. And out of all these countries in the world, nchi kama ya North Korea ambayo iko na mabomu ya nuclear, nchi kama ya China ambayo iko na mabomu ya nuclear yote, nchi kama ya Ukraine, Russia, these are countries with nuclear bombs, very heavy. Eh? Zimetulia, zimekaa, zimetulia, zimesema hivi vita si vyetu. Nchi ya Spain, France wamesema hivi vita si vyetu, havituhusu ndwele wala nywele chochote hazituhusu, vita havituhusu. Wametulia. And these are superpower countries ambayo nakutajia, nchi ambayo haijulikani. I'm telling you, you can go to some of European countries and ukaulize mtoto, "Do you know a country called Uganda?" Akwambie, "I don't know." Wallahi, perfect. You know the country called Kenya? Akwambia, "I don't know." You know a country called Tanzania? Akwambia, "I don't know." This reality. Lakini ukienda dunia yote ulize, unajua nchi inaitwa Faransa? Atakwambia, "I know. The president is so and so." Kwa sababu it's a superpower country na isitoshe imejimarket kwa dunia.
That's reality. Sasa leo General Muhoozi anatuambia kwamba Uganda inaweza kuungana na Muisrael kumchapa Muiran. Jamani, basa Iran akitaka kuchapa Uganda ama Iran akitaka kulipiza visasi kwa Uganda, Uganda atachapa wapi? Uganda atajificha wapi? Hata zile site ambazo tunasema ni kambi za Israel ama ni kambi za wanajeshi wa Amerika, zikipigwa hizo kambi ni kama zimepigwa site tu za watu kutoka Uganda ambao wanakuwa wanaishi. Huyu jamaa atafutwe njia ya kukomeshwa bana. Previously, since earlier March 2026, Iran ambassador to Uganda had urged a country which chairs the non-aligned movement to condemn the action against Iran. So kuna huyu ambassador ambaye yuko ndani ya Uganda ambaye pia ni mtu ambaye ametoka Iran, ambaye amesema kwamba ama alikuja akatoa tahadhari kwa zile nchi ambazo haziungani ama zile nchi ambazo hazina uungano moja kwa moja na nchi ya Israel na Amerika waweze kutoa tamko dhidi ya hivi vita na waweze kutoa tamko ili zile nchi ambazo zinampiga Iran ziweze kunyamaza ama ziweze kusitisha hivi vita haraka wepesi sana. Tuliweza kuona nchi ya Tanzania na nchi ya Kenya ikizungumza swala hili zima ambalo nchi ya Tanzania ilitoa sababu zake za kuwa na huzuni kwa vita ambavyo vinaendelea na kusema kwamba wanatamani vita hivi viweze kuisha haraka wepesi sana, kwa sababu vinasababisha maisha yawe makubwa ama maisha yawe mazito sana kwa wananchi wake. Na nchi ya Kenya pia vile vile ikajitoa mhanga na pia ikaegemea upande mmoja wa Amerika na kusema kwamba inataka Muiran aweze kustopisha vita hivi kwa haraka wepesi sana, kwa sababu inafanya maisha ya wananchi dunia nzima ama ya watu wote dunia nzima iwe magumu sana, na yote hino ni kwa sababu ya usambazaji wa mafuta ambao biashara haifanyiki na mafuta bei yake itapanda juu, na hivyo basi kusababisha maisha duniani kote yawe juu. Lakini cha maajabu na cha kushangaza ni kwamba pale ambapo Iran ilikuwa ikitandikwa na Mwamerika na Mwisraeli, na Iran ilikuwa imenyamaza na kusikilizia mapigo yale, hakuna yeyote kutoka nchi hizi ambazo tumezizungumzia hapa ambazo zilikuja na kukondem mapigano yale na kusema kwamba Waamerika na Waisraeli, tafadhalini msimpige mwenzenu. Kila mtu alinyamaza, hata zile nchi za Uarabuni ambao wanajifanya ndo majirani wake pia walinyamaza, hawakukondem. Kisa na maana, kwa sababu gani? Wanampenda Mwamerika na Mwamerika alikuwa kama kijimungu wao, na hivyo basi wakaona acha wanyamaze. Sasa Mwamerika na Muiran naye pia ameanza kuonyesha kwamba I can defend myself in any way that hao wameona so, kwa sababu Iran hakujidefend kwa mafujo, Iran amejidefend kwa akili, akijua wazi kabisa nikishika sehemu hino na hino na hino itakuwa kama nimeshika sehemu nyeti ya dunia, na ulimwengu wote utazungumzia kuhusu Iran na Iran itakuwa midomoni mwa watu, lakini hawatozungumzia kuhusu Amerika kwa sababu watakuwa wamesahau kile kitu ambacho Amerika walitufanyia sisi kama wa Iran. Na it's reality ya kwamba baada ya kwamba Iran ameweza kuzuilia mlango wa bahari sahino na kuruhusu baadhi tu peke yake ya meli kutoka baadhi ya nchi tofauti tofauti tu peke yake na sio nchi zote kama awali, ambapo walisema kwamba yeyote ambaye ako na uhusiano na nchi ya Amerika ama Israel basi hatoruhusiwa kupitisha meli yake pale ya mafuta kwenye ule mlango wa bahari. Na akaendeleza kusema kwamba kuna vigezo ambavyo wataviweka, hawatalipua yale mabomu, lakini kuna vigezo ambavyo vitakuwa vimewekwa, ili mradi wewe kupitisha meli yako pale lazima uwe vile vigezo umevifuatilia. So wamepeana hali ngumu sana kwa dunia. Shift in tone following the earlier threats, General Muhoozi later posted that he is a peaceful person and asked a forgiveness for his anger, though it was not a special state, it was not a specific explicitly stated if this apology was directed specifically to Iran. So jamaa alikuja baadaye General Muhoozi na kuomba msamaha na kusema kwamba yeye ni mtu ambaye anataka amani, lakini hakutaja rasmi ya kwamba anaomba msamaha kwa nchi ya Iran. So tuweze kusubiria tuone what is going to be next after this.